Ikishafikia viongozi wa dini hawana maadili, wao kwa wao wanatukanana, wanashambuliana, wanakufurishana. Viongozi wa dini wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na wenyewe wanaona wako sawa. Tunatumia nini kuwaweka sawa wanawachuoni ikiwa wao ndio miratul mujtama na ndio washaharibika? Hilo ndilo linalopelekea kufikia tulipofika. Viongozi wa dini tumekosa maadili, matokeo yake wale raia wetu, maamuma wetu, wanasiasa wengi hawana maadili. Leo inafika wakati mwanasiasa kama unavyoona maamuma anampa shekhe na kupa siku tatu, shehe utatuambia hela zetu zimeenda wapi. Kasimama kakunja pensi lake, anamropokea kiongozi wa dini. Basi ndivyo tulivyofika. Utamkuta mwanasiasa anaweza kumpa siku rais wa nchi. Huku ni kukosa maadili. Watu hawaheshimu mipaka yao. Serikali inashauriwa, baada ya kushauriwa serikali inaombwa, serikali inapewa nasaha. Full stop. Mambo matatu tu: tunaishauri serikali, tunaiomba serikali, tunainasihi serikali. Full stop, hakuna la nne. Tulipokosa maadili, kama tunavyoweza kuwatukana viongozi wa dini baada ya kuwa wao wenyewe wameamua kuharibu maadili, wakatukanana wao kwa wao, sasa tunaama mpaka kwenye dola. Ni kukosa maadili. Nilisema mara moja, kuna mahala nimepewa riwaya sahiha, mwanafunzi kenda kuzima switch ya vipaza sauti wakati shekhe wake akiswalisha. Baada ya sala anamwambia shekhe, hatukuelewi we, manhaji yako ni yepi? Unatuletea uhurafi hurafi hapa msikitini. Mwanafunzi anamwambia shekhe, haya mambo ya vipaza sauti kutoa nje wakati wa kuswali ni mambo ya hovyo, ni mambo ya kihurafi. Mwanafunzi anamwambia shekhe maneno haya. Vijana wa leo mwenyewe anaona kama hakijatokea kitu, yuko sawa. Ukosefu wa maadili. Neno ambalo waweza ukanambia mimi rafiki yako, huwezi neno kama hilo kumwambia babako kimaadili. Teua, hili ni la kumkosoa baba, hili ni la kumkosoa mwanangu, hili ni la kumkosoa rafiki yangu. Maadili. Na watu wanaona tupo sawa kwa kukosa maadili. Jamani, dhima hii tutakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Dhima hii tutakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa tarbia wana maneno yao, wanasema annawadiru la ta'nil adama, uhadimu wa mambo ama uhadimu wa vitu, hilo walitafsiri kwamba ndio hakuna kabisa. Kijijini kwenu kama sukari hadimu, haina maana sukari haipo nchi nzima, kwenu tu ni adimu. Ukiendelea kutafuta kwingine ipo. Annawadiru la ta'ni adama. Na wewe kama mwanafunzi, kama shekhe, jambo usiloliona usiseme halipo, sio adabu. Wewe tu hujaliona. Hebu endelea kimaadili, kana wenzio. Kuna jambo la semwa, mimi sijaliona, mwenzangu umeliona. Usikate shauri eti kwa sababu wewe kwa vitabu ulivyonavyo hujaona. Sio elimu hiyo. Hayupo anayeweza kumaliza vitabu vyote. Laisa ala Allahi bimustankarin an yajmaa alalama fi wahidin. Kweli tunakubali kwa Mungu haipingwi kumiminia elimu zote za dunia mtu mmoja, lakini ni amrun mustahilun wuquuhu, Ni jambo ni gumu sana kutokea. Elimu zote za dunia akawa nayo mtu mmoja. Hilo alibahatika Bwana Mtume Muhammad, lakini kuna baadhi ya vitu alivipata pia kwa sahaba zake. Nyinyi mnakumbuka katika vita vya Khandaq, jina lingine Ghazwatul Ahzab, Mtume alipokuwa anatengeneza michoro na mpango wa vita, Salmanul Farisi, sahaba anayejulikana kwa jina la Salman radhiyallahu anhu, Mwirani yule Mfursi, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hiki unachokifanya ndiyo wahai umeelekeza au ni mbinu katika mbinu za vita? Akamwambia ni mbinu katika mbinu za vita. Akamwambia hapana. Akatoa fikra ya kuchimba maandaki katika Uislamu, aliileta Salmanul Farisi. Wewe nani? Wewe wadhani ni nani unajifanya unajua kila kitu? Juzi niliwatolea mfano wanafunzi wenzangu pale nyumbani, wakati tunasoma vijitabu vya nahau, ndani yake kuna mubtada, kuna habari, kuna fa'il, kuna mafuulu, kuna nini, kuna nini, kuna tanazu na kila kitu, ishtighali, nuduba na mambo mengine. Lakini kuna mwanachuoni kaandika tabu zima kitabu cha nahau, anafundisha kitu kimoja tu, kana, sio wa akhawatuha, kana peke yake, kana yakunu, anafundisha kana, kitabu kizima kinasomesha vabu moja. Al-Imamu Subki kaandika kitabu kizima kina juzu mbili, anafundisha ila tu, neno ila tu na hukumu zake. Kitabu kina juzu mbili, ila peke yake. Mabwana, elimu itujenge, ituheshimishe, ituadabishe. Umma huu, Allah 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 Allah, umma huu. Huwezi kujua kila kitu. Tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kutofautiana kufahamu hatukuanza sisi. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia walitofautiana. Tujengeni maadili kama walimu, kama viongozi wa dini, watajengeka kimaadili wanaotufuata. Leo ionekane tatizo ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanakaa kujipanga. Leo kweli tufike hapo, wakati jamii inatarajia mambo yanachafuka, basi solution ni viongozi wa dini. Leo shida ni viongozi. Waman yuslihu almilha idha almilhu fasada. Ala wasallu ala habibillahi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.